Lakini kuna maeneo tukiyatizama katika darsa zetu hizi tunazoendelea nazo, tunawatizama wale wanawake wale kwenye Qur'an, tukamtizama Bibi Maryam ambaye bado tunaendelea kuishi katika habari zake, na tumeona Zakaria, tumeona Yahya, tumeona Sara, tumeona Hajar na wengine katika wanawake waliotajwa ndani ya Qur'an. Na tumeona wale wanawake waliofanya vituko na wale wanawake wa kufaa kuigwa, sio na wanawake wenzao tu, lakini wa kuigwa na wanaume vile vile. Mungu hajasema mfano wa mwanamke ndani ya Qur'ani ni kwa ajili ya mwanamke peke yake, hajasema hivyo. Na ndio maana utaona Mungu anasema wa dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Mungu kapiga mfano wa wale wote waliokufuru, mfano wao ni huu. Mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lutin. Kwa hivyo ni wanawake hawa wawili, lakini ni mfano wa waliokufuru wote, wanaume na wanawake. Kwa hiyo mifano ya wanawake ndani ya Qur'ani si kwa ajili ya wanawake tu, kwa ajili ya wanawake na wanaume. Na sisi Waislamu tunataka kuiambia dunia yote kwa ujumla, tuna wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani ambao ni bora kuliko wanaume, bora kuliko mimi, kuliko wewe, kuliko wengi katika sisi. Ndio maana yake mimi na wewe hatutofikia nafasi ya Bibi Maryam kwa ucha Mungu, sio kwa daraja, wala ya Bibi Fatima, wala ya Bibi Khadija, wala sijui ya kina nani katika wale wanawake waliotajwa, Asia bintu Muzahim, wala Sara, wala Hajar, wala Ummu Musa ambaye ametajwa, wala Ukhtu Musa. Hatuwezi kufikia daraja hiyo, lakini ni wanawake ni watukufu kuliko wanaume, sio? Lakini na maibilisi pia wametajwa katika wanawake wazuri wema waliotajwa katika historia ya Kiislamu ni mwanamke anayejulikana kwa jina la Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad ni mama aliyemzaa Imamu Ali alayhi salam. Na huyu mama alimzaa katika zamanul jahiliya, kabla ya mtume kutumwa, pamoja na ikhtilafu za umri. Wengi wanasema miaka 10 kabla, wengine wanasema miaka 13. Almuradi tu ni kwamba ni kabla ya mtume kutumwa, sio? Alimzaa ndani ya Al-Kaaba. Vitabu vya watu wenye mrengo wa Ibn Taymiyyah wanakataa kwamba amezaliwa katika Al-Kaaba, lakini kuna vitabu kadha vya Waislamu na orodha yake tunavyo ambavyo vinathibitisha kwamba kweli walizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo huyu mama alikuwa mama mtukufu, na wamejaribu kushindanisha kutaja wengine waliozaliwa pale, lakini ulamai kadhaa wamethibitisha kwamba hajapata kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba mtu yoyote ila Sayyidina Ali alayhi salam. Sasa hatuko katika mazazi yake, tuko katika wafati wake, lakini tunataja kwa sababu ya huyu mama Fatima bintu Asad. Na ukienda katika vitabu, miongoni mwa vitabu vinavyotaja ni kitabu cha Al-Mas'udi. Jamaa Al-Mas'udi, nataka kusema kidogo kuhusu Al-Mas'udi. Tunamjua Al-Mas'udi, wale vijana ambao wamesoma shule hata sekondari vile vile. Al-Mas'udi tunayemzungumza ni yule yule Mas'udi mlomsoma shuleni kule. Al-Mas'udi ana kitabu Muruju Dhahabi. Muruju Dhahabi ni kitabu maarufu. Ni mtu wa miaka 900 na 800 na mpaka 900 na AD. Yani miaka kama 1000 hivi iliyopita ndo aliishi Al-Mas'udi. Al-Mas'udi ana vitu vingi sana, na washauri vijana wakatafute vitabu vyake, kama hujui Kiarabu kisichokuwa cha Kiarabu. Huyu ameandika kuhusu kuzaliwa kwa Imam Ali katika Al-Kaaba, na maneno yake anasema hivi: wakana mauliduhu fil Kaaba, mazazi yake yalikuwa ndani ya Al-Kaaba. Sitaki kusoma wengine, kwa mfano Al-Hakimu An-Naisaburi katika kitabu chake Al-Mustadrak ala Sahihain, yeye ametaja vile vile, na ibara aloitaja yeye anasema hivi: faqad tawatarat. Na mimi napenda ibara hii sana tuisome. Al-Hakim An-Naisaburi Maneno yake ni haya, ili ujue kwamba Banu Umayya wamefanya kazi. Anasema hivi, anasema faqad tawataratil akhbaru. Unajua maana tawatarat, yani maana yake riwayatun mutawatira. Na riwaya ambayo ni mutawatira ni zile ambazo zimepokelewa katika turuq mutaaddida, njia mbalimbali, masimulizi yaliyopokelewa katika njia mbalimbali. Kwa hivyo authenticity yake haina mjadala. Al-akhbaru ni moja katika majina ya al-hadith, zinaitwa al-akhbaru. Tumeelewana? Kwa hivyo hadithi nyingi zimeshakuwa ni mutawatir. Anna Fatima binta Asad, kwamba mama huyu Fatima bintu Asad waladat amira almu'minin, alimzaa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu fi jawfi al-Ka'bati. Umesikia maneno hayo ya An-Naisaburi kwamba habari za kuzaliwa Imam Ali ndani ya Al-Kaaba ni mutawatira. Kwa wale ambao hawajui hili neno mutawatira, jamaa, ikishakuwa hadithi ni mutawatira, ni hadithi ambayo imepokelewa kwa njia nyingi, zote zinaleta maana ile ile au zina matini ile ile. Kiswahili wanasema matini. Matini inakuwa ni ile ile au matini tofauti, lakini maana ni ile ile. Tuko pamoja hapo? Sasa turudi kwa Al-Mas'udi, mbali na kina Ash-Shablanji ambaye yeye vile vile amesema hivyo, lakini kuna Abbas Mahmud Al-Aqadi. Abbas Mahmud Al-Aqadi yeye katika kitabu chake Abqariyatul Imam Ali alayhi salam anasema hivi kwamba Imam Ali alizaliwa ndani ya Kaaba. Sasa huyu Al-Mas'udi ni yule ambaye tumemsoma sisi katika historia ya lugha ya Kiswahili. Ni mtu rahal, yani yeye Al-Mas'udi, Al-Idrisi, Ibn Batuta ni watu waliofanya kazi moja, ni wale wanaitwa marhala. Rahala ni wale waliokuwa wakisafiri na kuandika. Wamesema huku niseme kitu cha ziada kidogo, sio? Katika zama za Wagiriki alikuwepo mtu anaitwa Herodotus. Herodotus aliishi miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Ndio zama za izdihari ya Wagiriki. Wagiriki ni umri mfupi sana ambao wamekuwa mashuhuri. Ukizungumza zama za masofisti, ukaja zama za kina Greek philosophers ambao ni Socrates sijui na Plato na Aristotle, alafu baada ya hapo ni Hellenistic period. Basi ushamaliza hapo kama muda mrefu, zama za kina Alexander the Great. Sasa wale masofisti kina Pythagoras walikuwa ni katika miaka 600 hivi kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Unashuka chini mpaka ukifikia kufa kwa Alexander the Great ni mwaka 300 na ushamaliza kipindi ambacho Wagiriki walikuwa na izdiharu, eh? Sasa Herodata ni katika watu waliosafiri sana, amekwenda mpaka Misri wapi miaka ile. Huyu Al-Mas'udi anaitwa ni Herodata wa Waarabu. Sio, tumeelewana? Kwa wale wasomi wa sasa hivi wanamfahamu Marco Polo. Kuna magari yanaitwa Marco Polo kwa sababu ya Marco Polo pia alikuwa ni rahala aliosafiri sana. Sasa sisi tunaye Ibn Batuta, tunaye Al-Idrisi, tunaye Al-Mas'udi. Na Al-Mas'udi ni mtu ambaye aliandika kuhusu lugha ya Kiswahili na maeneo ya kwetu huku, kama ambavyo Al-Idrisi na Ibn Batuta wamefanya. Umeelewana eh? Katika mambo ambayo huyu Al-Idrisi, Abul Hasan Ali ibn al-Husaini ibn Ali, ndio jina lake taban, Abul Hasan Ali ibn al-Husaini ibn Ali Al-Idrisi. Huyu ndio aloandika katika Muruju Dhahabi watu wa kwanza waliokwenda kwenye bara la Amerika miaka hiyo ya 900 na jamaa, ambayo Christopher Columbus amekwenda mwaka 1890 na jamani, mnaona miaka tofauti hiyo, miaka karibu 600, sio kidogo. Ameandika kuhusu mtu anaitwa Khashkhash ambaye ni mtu wa kwanza kwenda wapi? Katika ardhi ya Amerika kule kabla ya Christopher Columbus.
Na Christopher Columbus alitumia ramani ya Al-Mas'udi katika safari yake. Na kitabu cha Al-Idrisi kinaonyesha zile ramani za zamani walivyochora. Hakuna satellite, hakuna chochote, ramani za awali kabisa za dunia na mabara haya. Kwa hivyo ndo hayo tunaosema mara nyingi tunadanganywa, kumbe Christopher Columbus mwenyewe ana dira yake pale ramani, amechorewa, amechukua, imechorwa miaka 500 na kabla yeye kuwepo, ndio anaitumia kwenda kule, kisha tunaambiwa yeye ndo alogundua bara la Amerika. Acha ushahidi mwingine mwingi ambao tunao mwingi sana wa Waafrika katika nchi ya Mali, utawala wa Kiislami wa Mali waliokwenda kabla ya Christopher Columbus na merikebu 200 wakatoka. Nyinyi mnafahamu, ukitizama bara la Afrika kule West Africa, si ile Atlantic Ocean, bahari ya Atlantiki, si unakwenda Marekani, sio? Kwa hiyo walisafiri watu wa Afrika wakaenda tena merikebu 200, utawala wa Kiislamu uliokuwepo Mali, katika Mali Empire ambayo mnaisoma katika shule za sekondari. Ili mradi huyu Al-Idrisi anasema hivyo, na ni mtu maarufu sana katika kuandika historia. Ndio maana nimefafanua kidogo ujue, kwa sababu huyu Al-Idrisi ukienda Austria, nchi ya Ulaya, Austria, kuna sanamu la kumwenzi. Yani kuna sanamu la Al-Idrisi na kilemba chake na nini, Austria, kwenye nchi ya wazungu lipo sanamu lake. Ujue mchango wake kwa walimwengu katika kuiandika historia na kuchora ramani za kwanza za dunia. Tuko pamoja? Anazungumza kuzaliwa Imam Ali katika Al-Kaaba. Sasa tumemzungumzia Fatima bintu Asad, tunamaliza mazungumzo. Tufahamu kwamba kufa kwa Imam Ali na dharba aliyopigwa ina mchango wa mwanamke. Mwanamke anaitwa nani? Qatani. Katika familia za watu ambao ni makhawarij. Walipokaa watu watatu wakasema tuwaue Muawiya na Amr ibn al-As na nani na Sayyidina Ali, hawa watu watatu tuwaue. Katika hawa watu watatu ni Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi na Amr ibn Bikri at-Tamimi na Al-Baraku at-Tamimi. Hawa watu watatu, na wakaamua tufanye siri na kila mmoja aondoke mapema mpaka ikifika Shaabani tayari Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi al-Mal'un tayari yuko Kufa. Mwezi wa Shaabani jamaa amekaa anasubiri, anahama nyumba moja kwenda nyingine, na makhawariji waliokuwepo pale. Wengine wanasema alishukia katika nyumba na familia kina Qatan. Sasa akiwa pale, wao waliahidiana kwamba mtu asimsimulie yoyote siri hii, na kila mmoja apambane kuhakikisha kwamba atamuua. Vitabu vingine vinasema kwamba walikubaliana mwezi 17 wa Ramadhani, wengine wanasema mwezi 19 wa Ramadhani. Sasa wale wamekubaliana, aliyekwenda Misri amekwenda, aliyekwenda Shamu amekwenda, na huyu akaenda Kufa. Amejiandaa na slogan ya Al-Khawarij ilikuwa la hukma illa lillahi, hakuna utawala ila wa Mungu, hatutaki mtu hapa katikati. Ndio makhawarij ilikuwa msimamo wao, hatumtaki Muawiya wala hatumtaki Ali. Imam Ali hatuna muda, ana maneno mazito sana. Kesho pia ni siku yake, tukipata fursa tutaweza kuyadokeza kidogo tu, japo kwa dakika tatu. Maanake katika maneno mazito ya Imam Ali aliyosema ya uchungu kabisa, alisema mimi kabla hata ya tukio alikuwa anawaambia watu wake, jamii ikiingiwa na fitna, jamaa, ni kitu kibaya sana. Imam Ali aliishi katika mazingira ya fitna kubwa sana, mpaka watu hawamjui Imam Ali, hawamjui kabisa. Anawaambia sahibukum, yani mimi sahibu yenu namtii Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamunitii. Na sahibuhum, jamaa yao kule Sham, anataja hivyo hivyo, anamwasi Mwenyezi Mungu, lakini watu wake wanamtii. Unaona maneno haya Imam Ali? Anasema ningeweza kufanya kama biashara ya dinari na dirham, tukabadilishana na wafuasi, basi mimi ningekubali kutoa 10 katika nyinyi nipewe mmoja katika wao. Umeelewa maneno hayo?
Imamu Ali anawaambia watu wake, ningekuwa tayari mimi kutoa wafuasi wangu 10 nipewe mfuasi mmoja wa Muawiya kwa thamani ya wafuasi wangu 10, kwa sababu wale wanamtii kiongozi wao, lakini mimi nyie hamunitii na mimi namtii Mungu. Kiasi imamu afikia aone kwamba maadui
Wanapaa kwa kiongozi wao, na itamani hiyo taa ingekuwa ya wafuasi wangu kwangu, namna fitna ilivyokuwa. Subhanallah.
Kisha Imamu Ali yuko Kufa, ni mtu mzima, anaamka asubuhi anakwenda kuadhini msikitini,
Kisha ndo wasalisha waliolala msikitini, anawaamsha yeye, qumu ila salat. Kalala Abdurrahmani kwenye nyumba, kamuona binti mzuri Qatani,
kamtamani, anataka amuoe. Qatani kamwambia, mimi siko tayari, lakini ukitekeleza nayoyataka, ukinipa ninavyovitaka
nitakubali. Vitu gani akataja anavyovitaka? Miongoni mwa hivyo ni 3000 dirham, dirhamu 3000. Katika hivyo miongoni mwa mahari yake akasema wa qatlu Ali ibn Abi Talib,
na kumuua huyu jamaa, kwa sababu ndugu zake, baba yake, ami yake, kaka yake waliuliwa na Imam Ali katika vita. Huyu Qatani
ana chuki na ni katika Khawarij. Abdurrahman ibn Muljam anasema na mtalifanya hilo, yani ni sehemu katika mahari. Unaona wanawake hawa, ndugu zangu,
aliyemwekea sumu Imam Hassan ni mwanamke, ni mke. Kaambiwa na Muawiya kwamba ukimuua huyu nitakuozesha Yazid.
Akamuua. Na alipomuua akataka kuozesha, akapewa kipawa chake, akaambiwa chukua hichi bwana, mimi sikupi mwanangu, kwa sababu kama unaweza kumuua yule na huyu pia unaweza.
Ndio maana ya ghadri ya Muawiya, sio? Lakini ndiye aliyemuua Imam Hassan. Sasa huyu Qatani
alichangia kuitia sumu vizuri, kutia sumu vizuri upanga ule wa kwenda kumuua Imam Ali. Nataka tuelewe katika mnasaba wa kumsoma Bibi Maryam,
tumsome na huyu mwanamke khabitha aliyesimama kupambania Imam Ali auawe, Qatani. Kama ambapo tumfahamu mwanamke mtukufu ambaye
Mungu alimfungulia Al-Kaaba amzae mtoto mwana, na ndio mwanamke pekee kama ilivyokuwa katika Muruji Dhahabi na vitabu vingine,
kama alivyopokea Al-Hakim An-Naisaburi aliyozaliwa ndani ya Al-Kaaba. Ndio tuko katika siku hizi. Imam Ali alipigwa upanga mwezi 19 na alikufa mwezi
21 wa Ramadhani, na Mtume alimpa taarifa hizo kabla. Namalizia kwa maneno haya ya Imam Ali.
Alipokuwa Imam Ali anakwenda mbio siku ile hajatulia, ule usiku wa kuamkia alfajiri ambayo atapigwa upanga, ambapo alikuwa akifutari kwa watoto wake.
Ni mtu mzima, ni babu sasa, ana wajukuu. Yeye kuna siku anafutari kwa Abdullah mume wa Zainab, kuna siku ya kwenda kwa Ummu Kulthum, kuna siku ya kwenda kwa, ana watoto wake anafutari kwao.
Katika utamaduni mzuri wanamuona kwamba usiku ule anaamka, anaingia kwenye msala wake, anasali, anarudi, lakini kama vile ana wahaka fulani, anatoka nje,
anaangalia, anarudi. Watoto kumtizama, anambia mbona hauko kawaida? Mtoto wake mmoja yuko nyuma anamsikia, anatizama juu, anasema
wallahi ma kadhibtu wala kudhibtu innaha al-lailatu allati wa'idtu, mimi sisemi uongo, sijadanganywa wala sidanganyi, huu ndio ule usiku ulioahidiwa.
Kwa hiyo watoto wamekosa amani vile vile kwa kuona mbona mzee hayuko vizuri. Ndipo Imam Hassan alipokuwa ndo mtoto mkubwa, anamwandama mzee wake awe naye karibu,
anamtaka mzee amwambie kwamba nini kimetokea. Imam Ali akamwambia kwamba nimelala, faraaitu ru'ya, nimelala nikaona ndoto.
Anna Jibraila nazala minas samai,
kwamba Jibrili ameshuka kutoka mbinguni. Fatanawala hajaraini, akachukua mawe mawili.
Faamdha bihima ila alkaaba, akayarusha katika Alkaaba. Fama baqiya baitun fi makkata wala fil madinati illa wadakhalahu dhalika arramy, basi haikubaki nyumba Makka wala Madina
ila ikaingia vipande vya jiwe lile alorusha, mawe yale alorusha. Imamu anamuuliza fama ta'wilu arruya, haya
tafsiri ya ndoto nini? Imam Ali anamwambia mwanae, in sadaqa ru'yaya, ikiwa ndoto yangu itakuwa sahihi, fa abuka maqtul, baba yako atauawa.
Wama baqiya baytun fi makkata wala fi madinati illa wadakhalahu alhamu walmusiba, au kama qala,
haitobaki nyumba Makka wala Madina ila itaingiwa na huzuni na msiba. Kwa hivyo msiba ukaanza nyumbani kabla ya tukio, amani ikakosekana kwa watoto.
Ikawa Imam Hassan hataki kumwacha baba yake, anamwandama mpaka baba yake akamwapiza kwamba arudi. Waswahili wanasema kumwapiza.
Ndipo aliporudi ndani, yeye akaondoka mpaka lilipotokea tukio la dharba. Tukio la dharba mnalifahamu, lishazungumzwa sana, na amepigwa upanga akiwa katika sala, na Abdurrahman ibn Muljim alikuwepo pale amelala, amelalia upanga wake kwa tumbo.
Na Imam Ali alikwenda akamwambia, usilale kwa tumbo, innaha naumatu shayatini, ni mlalo wa kishaitani. Mwanaume kulala
kwa tumbo ni makruh katika sheria ya Kiislamu, tumeelewana? Mwanamke kulala kwa mgongo ni makruh katika fiqh, tumeelewana? Yaani mwanamke akilala kwa mgongo ni makruh, mwanaume akilala kwa tumbo ni makruh.
Akawa anamwambia la nam ala yaminika wala shimalika wala dhahrika, akawa anamtajia huo ni mlalo wa maulama na huo ni mlalo wa manabii na
ili mradi riwaya zinasema fataharraka almal'un wa kaannahu yuridu an yaquma, akajitikisa kama vile anataka kusimama. Imamu alipokwenda akaendelea kulala kwa sababu alikuwa amelalia upanga tumboni. Imam Ali alipigwa upanga
baada ya kusujudu sajda ya rakaa ya mwisho. Aliporudi kikao chake kile, basi ndipo aliponyanyuka akampiga upanga
katikati ya kichwa chake kwa nguvu zake zote. Hata alikuwa akijisifu na akisema, wallahi nimempiga dharba, lau wangekusanya ahlul ardh la ahlakatuhum.
Hiyo ni mbalagha tu wa kuonyesha kwamba ni dharba ambayo nilidhamiria na mikubwa. Imam Ali anawaambia wanaye kwamba na wale waliokuwa msikitini kwanza, ayuha nnasu la yafutannakum arrajul, asiwatorokei jamaa. Na alitamka ili watu wajue, qatalani ibn Muljim, ayuha nnasu la yafutannakum arrajul. Bwana yule akatoroka, lakini alipoingia mitaa ya Kufa alikamatwa na alizuiliwa kwenye nyumba ya Imam Ali
mpaka Imam Ali alipokufa. Na Imam Ali alikuwa anawaambia mlisheni, mvisheni, mlisheni, mvisheni na mpeni vya kunywa vile mnavyokula. Ikiwa mimi nitakufa kwa dharba hii, mimi ni aula wa kisasi changu, nani, nyie ni aula wa kisasi changu,
na ikiwa sitokufa kwa dharba hii, basi mimi ndio ninastahiki, mtajua la kufanya.
Nikimsamehe basi Mwenyezi Mungu ni aula wa msamaha. Na ndivyo sheria ilivyokuwa. Kwa hivyo Imam Ali aliuawa katika tarehe hizi, lazima dunia ifahamu, na aliuawa kutokana na fitna za jamii, na yeye ni khalifa wa Waislamu
kwa ijmaa ya Waislamu wote. Wengine ni khalifa wa nne, wengine ni khalifa wa kwanza, lakini ni khalifa wa Waislamu.
Kwa hiyo ni siku ya huzuni iliyowapata Waislamu katika historia kwa sababu khalifa wao ameuawa. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.